Benki Kuu kwenye banda letu hili tuko hapa kwenye maonesho ya sita ya kimataifa ya madini hapa mjini Geita, na tumeshiriki kikamilifu na tunaendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wanaohitaji kufahamu masuala ya namna Benki Kuu inavyoshiriki kwenye sekta ya madini. Sisi kama Benki Kuu tumekuwa ni wadau wakubwa, na hivi sasa tumeanza kununua dhahabu kama mlivyosikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba serikali sasa itaanza kununua dhahabu, na sasa hivi tumeshanunua kilo 418 ambazo tumezisafisha kwenye viwanda vyetu vya hapa Geita, na tayari tumeshaipeleka kule London kuisajili kwenye soko la kimataifa au kwenye mfuko wa kuhifadhi dhamana na hifadhi za nchi wa kimataifa. Na tayari kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru tulikuwa tunatunza zile reserve za nchi kwa fedha za kigeni ikiwemo dola, lakini kwa mara ya kwanza sasa tangu juzi siku ya Alhamis Tanzania nayo imeingia kwenye historia ya nchi ambazo tumeanza kutunza reserves zetu kwenye dhahabu ambayo imenunuliwa Tanzania. Lakini bado tunaendelea kununua na tumejipanga kununua kwa wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na hata wakubwa, lakini pia kwa wale wauzaji au wale dealers ambao wako kwenye maeneo mbalimbali. Na hivi sasa tulipofika hapa kwenye maonesho, tunaendelea kuhamasisha watu waje kupata elimu na wafahamu namna ambavyo wanaweza wakaiuza dhahabu yao kupitia Benki Kuu. Na sisi kwa sababu katika kununua tunatoa bei halisi ya soko kwa siku hiyo, tofauti na wengine ambao tumesikia kule wananunua kwa bei za chini ambazo inawezekana zikawa haziwapi manufaa makubwa wananchi. Kwanza tunanunua dhahabu ili tupate fedha za kigeni tunapokuwa tumeiuza nje, na zile fedha tuje tuzilete nchini ili sapoti kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini la pili, tunanunua dhahabu ikiwa ni namna mbadala ya kuendelea kutunza reserve za nchi badala ya kuendelea kutunza kama fedha taslimu. Sasa ile dhahabu tunayoinunua tunaisafisha, kwa sababu bahati nzuri sasa hivi Tanzania tuna viwanda viwili vya kusafisha dhahabu vinavyofikia viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tuna kiwanda hapa cha Geita Gold Refinery GGR, kiko hapa juu tu, nimeshavitembelea vyote. Lakini tuna kiwanda kingine kiko Mwanza pale cha Mwanza Precious Metal Refinery, kiko njia kama unaenda airport. Lakini viwango vinavyotumika kwenye viwanda hivyo vyote viwili ni viwango vya kimataifa, ambapo tunasema unasafisha dhahabu kwenye inafikia kiwango cha monetary gold ambao ni asilimia 99.999. Sasa ile dhahabu inapokuwa tayari iko kwenye monetary gold pale hauwezi kupata hasara, kwa sababu unapoisafisha kwa kiwango hicho ni kiwango cha kimataifa ambacho ni sawa na asilimia 100 ya dhahabu. Kwa hiyo tunaponunua hii dhahabu kutoka kwa aidha wachimbaji au wadau wengine, sisi tunaipeleka kwenye hizo refinery. Pale wataipima, wataisafisha mpaka itafikia kile kiwango cha hiyo asilimia 99.999 ambayo tunaita ni monetary gold kwa viwango vya kimataifa, na ile tunaipeleka sasa huko kwenye masoko mengine ya nje. Kwa hiyo thamani unayopata kwenye dhahabu ambayo ni asilimia 100, ile thamani itaendelea kubaki hivyo hivyo milele, haitabadilika. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba kuna hasara itajitokeza, hilo halitatokea kwa sababu mifumo yetu tumeweka vizuri, na pia hapa tunashirikiana na wenzetu wa STAMICO. Kama nilivyosema, STAMICO kwenye sheria iliyowaunda wanalo jukumu la kusimamia sekta ya wachimbaji wadogo na kuwajengea uwezo. Kwa hiyo sisi kama tulivyoongea kwenye hotuba bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba tumetenga fedha kupitia ule mfuko wa udhamini wa mauzo nje, Export Credit Guarantee Scheme, ili fedha hizo sasa tutawapa watu wa STAMICO, wao watatengeneza vikundi na mfumo mzima wa mfumo mzuri wa kusimamia kupitia kwenye maeneo ya uchimbaji wa wachimbaji wadogo, ili wale wachimbaji wadogo wapate fedha kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kununua vitendea kazi na kwa ajili ya zile chemical, ili watakapochimba kule waichakate na kuiunganisha, halafu wataiuzia STAMICO ambao tutakuwa tunashirikiana ili tuifikishe kwenye hivyo viwanda vichakate, tupate hiyo ambao ni asilimia 99.999 ambao tunaita ni monetary gold. Ametokea kuadimika kwa dola kwenye mzunguko wa uchumi wa kidunia.
Lakini sisi kama Tanzania, pamoja na changamoto hizo, bado kama Benki Kuu ambao tumetunza ile reserve ya nchi, bado tuna dola za kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za uendeshaji wa serikali, lakini na shughuli za muhimu ambazo tunakuwa tunaona ni za kipaumbele zaidi kwa wakati huo. Sasa pamekuwepo watu wengine wanachanganya, akisikia reserves za nchi wanadhani ni fedha ambayo wanataka watu wapewe. Hapana, ile ni kwa ajili ya reserves za shughuli, kwa ajili ya shughuli za serikali. Kuna miradi mikubwa ya serikali, kwa fedha za miradi ya serikali yote tunayo fedha ya kutosha nadhani kwa zaidi ya mwaka mzima. Lakini kama pakitokea hatari kubwa kwamba mipaka ikafungwa, bado zile fedha tunaweza tukazitumia kuwapatia hata wafanyabiashara wengine kupitia masoko ya jumla ya fedha. Lakini bado kuna upatikanaji wa dola kutokana na njia nyingine za kiuchumi. Sasa hivi tunapata dola kutokana na mauzo ya bidhaa huko nje kwenye exports. Kitu tumeona exports ina include kwenye huduma za utalii. Tumeona sasa hivi utalii baada ya issue za Royal Tour, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuifungua Tanzania. Tumeona sasa watalii wanakuja wengi na dola zimeweza kuongezeka, lakini tunapata dola pia kutokana na remittance. Kwenye takwimu zetu tunaona kuna Watanzania wenzetu wako nje, lakini nao wanaleta dola kwa ndugu zao. Tunapata dola kupitia uwekezaji wa mitaji au uwekezaji mbalimbali kutoka nje, naita ni foreign direct investments. Nao tumeona kuna inflow ya dola, lakini tunapata pia dola kutoka kwenye mikopo na misaada ya baadhi ya shughuli za kiuchumi ambazo wawekezaji wa ndani wanapata, au wakati mwingine serikali inakopa kuleta nchini. Kwa hiyo katika mzunguko kitakwimu nimeona sasa hivi dola zinaendelea kuongezeka, na kwa sababu tunaenda kwenye msimu wa mauzo ya baadhi ya bidhaa hasa za kilimo, naona dola pia inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo uchache uliopo haujawa kikwazo kikubwa sana cha kuzuia huduma za kiuchumi zisiendelee. Ndio maana hata majuzi pajitokeza changamoto kidogo ya mafuta, lakini unaona tayari mafuta yameshapatikana kwa sababu dola zipo, na sisi tuliendelea kuuza pia kwenye soko la fedha, dola zikapatikana zaidi.